Nataka tuzungumzie industry ya muziki kidogo.
Karibu.
Ya kwa upande wako.
Karibu sana.
Mwaka mmoja umepita toka umetoa nyimbo wewe pamoja na Harmonize. Kwanza
Yes. Leo Harmonize amekuwa story sana hapa kwenye red carpet, eh?
Ya, Harmonize ni story kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana.
Eh.
Mimi nataka nifahamu kwako wewe kwanza ilikuwaje mpaka kupata nafasi ya kufanya ngoma na Harmonize?
Ya, ni watu wa karibu. Mimi na taasisi yao ya WCB ni partners, ni marafiki na pia tuna ushirikiano wa karibu sana. Kwa hiyo tuko katika mazungumzo, ilikuwa nifanye na Diamond ile ngoma. Lakini sasa ikaonekana kwamba Harmonize akaniambia kwamba hii ngoma mimi nafikiri naweza nikaifanya vizuri zaidi. Na mimi sikuona tatizo kwa sababu pia ni kijana anaifanya vizuri sana. Kwa hiyo hivyo tu ilikuwa hivyo katika mazungumzo ya kawaida kama familia wakiwa wanazungumza, basi tukaenda tukagonga ile ngoma, ndio ikawa vile. Sio ngoma ambayo nilikuwa naamini itafanya vizuri, lazima niwe mkweli. Na hata siku akuniambia bwana, hii ngoma iachie, mimi nilimuuliza maswali mengi sana, bwana Harmonize, mbona mimi ngoma siisikii, siifeel? Akaniambia iachie, mimi ndio bingwa wa trending, ipeleke hiyo. Ikaipeleka kweli, ikapokelewa na ikapasua.
Faida gani ambazo umepata kipindi ambacho umeifanya hiyo ngoma, ni faida gani ambazo umezipata tofauti na ngoma zako zile za nyuma?
Ni ngoma ambayo sikuwahi kusikia negative, sikuwahi kuambiwa ngoma mbaya. Kwa sababu ngoma zingine watu wananiambia ngoma yako mbaya hiyo, sio nzuri, napata diss nyingi, lakini ni mwage razi, kusema kweli ni ngoma ambayo sijawahi kuisikia watu wakiidis.
Labda umeandikiwa au uliandika mwenyewe?
Asa mashairi yale mali nitaandikiwa kweli jamani? Umri huu tena unaandika mashairi kama yale kweli? Hapana.
Nataka tufahamu Harmonize kwako wewe ni kama baba, kaka, uncle, anaweza kukuita vyovyote vile. Na umesema wewe na WCB ni kama familia.
Yes.
Harmonize wakati anataka kufanya zile taratibu za kujiondoa pale, labda ulikuwa na taarifa zozote?
Hapana. Kwanza mimi siamini. Mimi najibu hili swali kila wakati. Siamini kama Harmonize ameondoka. Mimi nahisi ni mipango, na si kama kiki tu. Tutakuja kuona, tujipe time. Kwa level yangu mimi kujibu swali kama hilo, kama katoka au hajatoka, ni mapema mpaka nitakapozungumza na wao.
Safi, mimi nataka nifahamu kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea na pia Harmonize ameshafanya moja kati ya interview na Clouds FM na akazungumza kwamba ameondoka pale WCB ila kwa amani na alikuwa anadaiwa kiasi cha pesa na akakilipa.
Ndio maana nikasema hawa watu ni wakubwa. Unajua unapotaka kufanya jambo kubwa lazima ulifanye kwa ukubwa wake. Kwa hiyo kufanya interview kwenye moja ya radio na kusema mimi kwangu tazungumza naye. Maana kama hili swali nimeona linakuja mara nyingi, acha mimi nizungumze naye. Nikishazungumza naye basi nitakuja kulitolea maelezo, lakini sasa hivi mimi siwezi kusema kwa sababu siamini.
Mimi nataka uniambie ni sababu gani kubwa moja au mbili ambayo inakufanya wewe usiamini.
Mazingira, lakini pia zile bond walizokuwa wamekaa kwa muda mrefu, walikuwa wamekaa vizuri. Sijafikiria, sijaona sababu ya yeye kutaka kuondoka. Nikipima mizania kuna vitu vingi sioni, lakini jinsi ambavyo kampuni yenyewe ilivyokuwa imemchukulia, ilivyobrand, ilivyotengeneza, na yeye mwenyewe jinsi alivyokuwa anaielezea kuhusu kampuni, jinsi alivyokuwa afanya show yake moja pale wapi hapa Mbagala pale, akalia, akaeleza historia, ameingiaje. Kwa hiyo nikiconnect hivyo vitu naona haiwezi kuwa jambo la ghafla kiasi hicho yeye kutoka WCB.
Let's assume kama ameondoka, unahisi Harmonize anaweza akafanya vizuri kipindi ambacho amejitoa WCB?
Sasa mimi sitaki kuassume. Mimi mambo ya kuassume sitaki, hizi ni media. Kuassume sitaki. Ngoja niongee naye, niongee kitu cha ukweli.
Unatu promise utaongea naye lini?
Eh?
Promise utaongea naye lini?
Sasa nitaongea naye, sasa nitaongea nini kupiga simu mzee nikwambia leo ndo naongea naye hapa.
Ili tupate exclusive kabisa.
Wewe subiri wakati ufike. Subiri wakati ufike.
Basi tumalizie.
Sawa.
Unawaambia nini vijana ambao kwa sasa hivi wamekuwa hawaujali sana utamaduni, na tumeona vijana wengi ndo kama hivi wanavaa suruali za kuchanika na nini? Wewe kama mtu ambaye umekuwa ukidumisha tamaduni, kitu gani ambacho unacho?
Mimi nataka niwaambie tupende kilicho chetu, asili ya babu zetu, kinachojenga utu wetu, aiba ya jamii zetu, kupupia vya wenzetu na kuvidharau vyetu, hakika ni uhaini, kizimbani tutakwenda kusimama. Lakini jambo kubwa nataka niwaambie kwamba huwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako.
Labda kuna vitu gani ambavyo labda project au kitu chochote ambacho unaweza ukafanya ili kuhamasisha vijana ambao hawakubali tamaduni ya kwetu ya Tanzania?
Nakuja, nataka tu na project nakuja inazungumzia swala zima la utaifa na utu. Hilo sasa ndio itaenda kuelezea kuhusiana na utu na watu kuambia kuhusiana na kuwa na utaifa. Hatukatai, twende na utandawazi, twende na kila kilichopo, lakini tuwe na utaifa kwanza.
Ya, mimi kiukweli sijawahi kupata fursa ya kukutana na wewe na kuzungumza, ila nilikuwa natamani kukuuliza tu swali moja. Unajisikiaje hivi ambavyo unatembea bila kuvaa viatu?
I'm happy, najisikia raha, najisikia very comfortable kwa sababu najiconnect na nature. Yes, yani hamna kabisa doubt. I'm happy.
Comment gani ambazo unakutana nazo?
Nyingi ushirikina, utajiri wake yule kapewa kwa sababu ya kutembea peku, sijui nini, mambo mengi na sasa naoma kwenye mitandao.
Lakini time will tell.
Wa karibu tunaopendana sana.
Mnapendana sana.
Yeah, tunapendana kwa sababu ni mwanangu na tunapendana, hamna shida yoyote kati ya mimi na yeye.
Tutegemee nini? Maana tutegemea sehemu kama hii muda huu ungekuja naye, lakini tunakuona upo peke yako.
Yeah, nilitaka nije na Ebitoke lakini imeshindikana kutokana na kwamba yeye hayuko vizuri kwa sasa hivi, alitoka kupanda mlima, kwa hiyo hayuko sawa kiafya, lakini Mungu akijalia next time tutakuwa wote kama kawaida.
Ah, okay, sawa, vizuri sana. Tuzungumzie swala la Swahiliflix. Swahiliflix imeingia sasa hivi watu wanazipakua kwa wingi sana, lakini imekuwa inawawia vigumu wale watu wenye hali ya chini ambao wanashindwa kununua smartphone au wanashindwa kudownload hizo application. Unawasaidiaje?
Kiukweli kwanza Swahiliflix ni mkombozi, amekuja kwa ajili ya kuikomboa industry yetu, na naomba watu wote tumsupport kwa sababu ana nia njema na game. Kupitia yeye wasanii wengi watafaidika, wadogo mpaka wakubwa. Napozungumzia ni kwamba gharama za kuangalia filamu ni rahisi sana, shilingi 4,000 ni bei zile zile ambazo walikuwa wananunua CD zamani. Wanaweza ukatumia kompyuta, ukatumia simu au smart yoyote ambayo inaweza kufanya kuiona. Kwa hiyo watu wajitahidi.
4,000 ni kwa muda gani?
4,000 unaweza kuangalia mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Yeah.
Ya, sasa tukija upande wa pili kwamba kulikuwa kuna audition ilitokea kwamba mlichukua wasanii mkisema kwamba mlikuwa mnahitaji wasanii 25, badala yake tukachukua wasanii 75, na tulitegemea wale wasanii chipukizi ambao mliwafanyia audition mkachambua hadi mkapata 75 wangeonekana sasa hivi kwenye Swahiliflix, labda wanapiga kazi, labda ni filamu au nini, lakini mpaka sasa hivi hatujaona lolote linaloendelea na wale wasanii hatujapata chochote kutoka kwao, hatujaona wale wasanii wetu chipukizi ambao walikuja kugombea na wakashinda, mkachukua 75 wakijipa moyo kwamba wataenda kufanya kazi, na hatujajua imefikia wapi sasa. Unaweza kutuwekea wazi?
Maandalizi yapo, maandalizi yanafanyika na nia na madhumuni ya Swahiliflix ni kuweza kuwanyanyua wasanii wachanga. Kwa hiyo wawe tu na subira. Unajua mambo hayawezi kwenda haraka haraka hivyo. Mimi hapa nilipo mpaka nilipofika hapa nina miaka 14 katika industry. Umeshanielewa? Kwa hiyo mambo yanaenda taratibu taratibu. Kwa hiyo wawe na subira tu. Isitoshe ni kama mwezi tu. Kwa hiyo waendelee kusubiri. Mambo yanaandaliwa, kazi kubwa zinaandaliwa, ma series na kazi kubwa sana. Kwa hiyo muda ukifika wataitwa na watafanya kazi kupitia Swahiliflix.
Vigezo ambavyo vipo ili kuingiza kazi yako Swahiliflix vipoje, ambapo mnazingatia sana sana?
Kiukweli kazi yako ikiwa bora, story nzuri, inaingia Swahiliflix. Hakuna kigezo zaidi ya hicho, zaidi ya kazi bora ambayo ipo katika kiwango kikubwa. Yeah, kwa sababu sasa hivi Watanzania wanahitaji kazi kubwa, kwa sababu uliona game iliyumba yumba hapa kwa sababu kazi za ovyo ovyo zilikuwepo mtaani. Lakini sasa hivi watu wamebadilika, wanajua kazi nzuri ipi na mbaya ipi. Kwa hiyo kazi yako kama ina quality nzuri, story nzuri, imetengenezwa vizuri, Swahiliflix wanachukua. Yeah.
Labda turudi kwa Ebitoke, mahusiano yako ambayo unasema ni urafiki wa yani wa kawaida, unajua hayakuathiri kwa mahusiano yako ambayo wewe uko nayo?
Ni athiri kwa sababu Ebitoke ni rafiki yangu mpenzi wa karibu na anajua pia mahusiano yangu na yeye na mimi najua mahusiano yake, kwa hiyo hamna shida. Ni athiri, we are happy, tuna enjoy.
Kwa hiyo shemeji anamfahamu vitu.
Yeah, anafahamiana.
Okay.
Yeah.
Kuna impact gani kubwa positive ambayo imetokea baada ya haya mambo ya wewe na Ebitoke kwenda viral?
Kikubwa tu watu wamefuatilia kazi, alafu kwa sababu hii ni kazi, maana yake na pesa pia imeingia. Yeah.
Bro, ni comment za aina gani waga ukiona kwenye mtandao wako wa Instagram waga wanazifuta na unachukia, unaweza hata ukamblock huyo mtu?
Mimi sichuki comment yoyote kwa sababu mimi najiamini sana, namwamini Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaongea alafu ajui kinachoendelea, eti mimi nichukie, nitakuwa ni mpumbavu.
Ushawahi kublock page yote ya udaku?
Hapana, sijawahi kublock page yoyote ya udaku. Watu waongee, mimi napenda watu wakiongea.
Unapenda?
Labda zile movement ambazo ulikuwa unafanya na Ebitoke, kuna makisi, unajua zile, kuna mambo mengi mlikuwa mnafanya, sometimes mnaonekana mko chumbani, unaona. Mimi nataka kufahamu labda haikupi hisia zozote?
Ebitoke ni msichana mrembo sana, mrembo sana, anavutia kwa mwanaume yoyote yule ukikaa naye karibu. Kwa hiyo kwamba hisia na hisia naye kwa sababu ni rafiki mpenzi wa karibu. Kwa hiyo very soon kila kitu kitakuja kitakuwa wazi.
Kama very soon kuna kitu kitakuja kuwa wazi. Kwa hiyo sio rafiki, ni zaidi ya rafiki.
Ni zaidi ya rafiki.
Kwa lolote linaweza likatokea.
Yaani lolote anytime.
Kama hiki kitu ambacho Irene Uwoya amekuja kukifanya hapa, labda tutegemee.
Tuwezi jua. Be patient. Muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi.
Okay, kuna tofauti gani hivi sasa kati ya miaka miwili iliyopita na hivi sasa katika Bongo Movie?
Yeah. Mimi naona game imekuwa kwa maana ya kwamba sasa hivi hata kwenye simu mtu unaweza ukaangalia filamu yetu kiasi kwamba soko limetanuka, maanake kimataifa mtu yupo UK, yuko nchi ya nje yoyote anaweza kuangalia filamu kupitia kiganjani. Kwa hiyo naona soko limetanuka, wasanii tunakuwa, Kiswahili pia kinakuwa.
Na mafanikio yanakuja. Yeah.
Ni hatuoni sana mkiwa mnafanya movie na waigizaji wa nchi tofauti tofauti. Hii inakuwa vipi?
Yeah, kiukweli ni mipango. Unajua kikubwa ni connection. Mimi binafsi hapa juzi nilikutana na Ramsey na tulizungumza jinsi gani ya ku collaborate kwa pamoja. Kwa hicho ndio kitu kikubwa, connection. Mtu ukiwa na connection unafanya, kwa sababu tunatamani tufanye movie zivuke mipaka ya nchi yetu, na hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo tunalifanyia hilo kazi, mimi mwenyewe binafsi.
Tegemea kumuona wapi Yusufu Mlela kwa miaka 5 baadaye?
Tegemea kuniona mbali mzee, tegemea kuniona mbali baada ya miaka 5, kwa sababu najiamini, mimi ni legend na naamini nina uwezo, nina fikra za kuweza kufanya vitu vikawa vikubwa zaidi na vikatanua soko letu la sanaa na vikanitanua mimi na watu wengine nikawavuta kwa ujumla.
Kati ya Nollywood na Hollywood ni industry gani ambayo ungependa sana sana kufanya nao kazi in the future?
Kiukweli Hollywood, yeah, natamani, yeah.
Hollywood. Ni mwanamke gani wa Hollywood anakuvutia sana?
Cause Angelina Jolie, nikapambana na Brad Pitt pale.
Au sio?
Yeah.
Abdul, tukia upande wa pili kwamba hii sehemu tuzungumzie sasa hivi, sehemu ambayo umefika sasa hivi. Kuna surprise yote ambayo umemwandalia dada yetu kipenzi Irene Uwoya
Yeah, vitu vingi nimeviandaa na vitaonekana ndani kwa sababu ni surprise na mimi nina kitu changu kitaonekana.
kikubwa?
Hata kama sio kikubwa, lakini surprise ni surprise, haijalishi.
Unataka kutugusia kidogo labda thamani kama shilingi ngapi?
Ushasema surprise, sasa si nitaharibu mzee.